Wewe kuna taarifa kama ikiwa kweli nitakuwa na furaha. Nasikia Bwashemeji anaweza akakosekana kesho.
Na mimi nakwambiaje, kama Chama taingia, mimi naomba beki atakaye kaa naye amtimbe yule.
Hata kwenye hesabu.
Oh, unafikiri mimi na maspai wadogo?
Hivi kweli kaondoka?
Ish.
Nakwambiaje kaondoka na Katari ya saa 5:30.
Kama Mungu wao we. Kwa shughuli anayoifanya Aziz Ki tusimfanye kama Mungu. Ya sasa. Yaani hakuna ile sijui twende kwa Spider. Likiweka tu cup liliupokea moja, lazima tutapigizana kelele tu, haswa mimi na huyu.
Oa, yaani mimi ile mechi.
Mimi nakwambia nimeleta mafuta nachukua sabuni.
Unaona kwenye hizi apartment, subiri basi. Subiri basi. Umeona?
Ila
Bana mimi sabuni sina.
Ah, mzee Side.
Mzee Sida mkoni wako hapa.
Ah, subiri.
Mafuta ya kuku ni kitu ya kunywa mtu kweli? Choyo tu.
mafuta. Mani mzee kama tusingemsakizia.
Mzee naye.
Yule mzee alikuwa amekaza kwa unafikiri nani?
Subiri.
Ha?
Shika.
Afadhali.
Afadhali. Sawa?
Ulikuwa unafikiri kama usingeenda?
Asingetoa.
Angetoa, si ndio?
Asingetoa. Asingetoa.
Asingetoa na mtu huyo mzee kachoyo tena mpishi.
Yule mzee kama nimepinda yule.
Chaji angechukua
Kwanza mafuta unajua alificha wapi? Chini ya kitanda.
Chini ya kitanda.
Huko chumbani.
Nyie. Yule mzee kafunga kweli yule.
Huyo mzee.
kafunga.
Miraji.
Nimetafuta mafuta jikoni nikakosa.
Nimesikia Chagamba. Chaji angechukua na mafuta singetoa.
Na asingetoa kama usingeondoka wewe wala hata asingetoa mafuta.
Asingetoa. Asingetoa.
Nakwambia.
Na mimi nishasema huyo mzee yani hata kama leo hawali chochote huyo.
Huyo mzee. Tena najua juu ya mafuta atakuja kula huku.
Atakuja kula huku huku naye. Wasubiri.
We mzee Side.
Oya.
Vipi mzee wangu JKT 2-1 kwa anakupata la tatu.
2-1.
Anataka kuweka msumari wa tatu huko.
Wewe.
Sinakwambia wanakosa tu Tabora.
Kwani Saidi Tabora inakuuma?
Inaniuma nani na mimi nataka kuwafunga.
Tabora sio wamehamishiwa uwanja.
Mimi wamehamishiwa uwanja.
Wameletwa hapa nyumbani Mwanza.
Ndo. Wako Mwanza.
Wewe ndo wanakaribishwa hapa. Mechi ya kwanza Mwanza, uwanja wa Tabora si umefungiwa.
Na ndio washakaribishwa.
Mzee Side, mafuta yamefika.
Mafuta yamefika.
Lakini Chagamba
Alafu nilikuwa nimeyaficha mbali.
Nilikwambia. Sina nimekujia chakula.
nasikia umeficha uvunguni.
Sasa kumbe si ya kwangu. Si ya kwangu chochote naweka nakotaka mimi, si yangu.
Alifuta
Kwa sababu kwako.
Saidi. Mimi leo nimeamua kuwa mnyonge kwa sababu mafuta sina. Ila
Bana mimi sabuni sina.
Mzee Side.
Mzee Sida mkoni wako hapa kwako.
Subiri.
Mimi sina sabuni.
Sikiliza.
Zaidi sikiliza kabisa.
Sabuni nyie mnazo vitu vyote mnavyo nyinyi bwana.
Chagamba.
Mimi sabuni sina.
Kumuona kwenye hizi apartment, subiri basi.
Nimeleta mafuta nachukua sabuni.
Subiri basi. Kumuona kwenye hizi apartment.
Zaidi. Wewe usitaki kunichezea.
Na sabuni zako tu.
Unaingia na nguo zako tu, kila kitu kipo.
Wewe usiseme sabuni una umefanya nini hiyo sabuni yako?
Sasa mimi sabuni department hawajaniwekea.
Sio kweli.
Ipo.
Ipo.
Sio kweli.
Watakapoleta
Zipo.
Zipo.
hii nzuri.
Ama nifiche sabuni. Hebu
Zipo.
Hii nzuri.
nifiche sabuni.
Hii nzuri.
Hii nzuri, hii nzuri.
Ah, kumbe ya kwako sio nzuri.
Wewe tulieni basi.
Lakini rangi yake umeiona? Hiyo rangi ya sabuni umeiona?
Njano.
Si nani?
Njano.
Rangi ya sabuni umeiona?
Rangi umeiona?
Si ya ndimu.
Rangi ya sabuni huu, rangi yenyewe ya sabuni umeiona?
Hata
Ya njano, kwani mimi naogopa unjano?
Una lolote. Kumbe kiundani ndani unafagilia.
Mimi siogopi unjano. Wa asanteni jamani kwa sabuni.
tena nini sasa hivi mimi sijamaanisha kwamba ondoke na sabuni yako. Sasa mimi nitakuwa nawia nini?
Fanya Chagamba.
Yaani nyinyi jamani, unanawia nini?
Hii mzee.
Basi kalete yako.
Tatizo wananunua masamaki mama wao dogo, mwambie akushike.
Wabadilishane.
Mwambie akushike.
Mimi nakula wale.
Wewe tu. Wewe si bigi bwana.
Sie chuma imetoka Kigoma.
Wewe bigi Kigoma wapi? Mimi nile samaki waliovunda.
Chuma imetoka Kigoma, wala kukausha we bado.
Babu, wakukausha wapi huo samaki wa kuvunda?
Usiende na sabuni yetu yote.
Hem, njoo mara moja.
Tutaka kugawia kwako, umesikia?
Nigaie basi kwa kopo.
Wapi kopo? Kuna kopo?
Nigaie kwa
Wapi
Mzee Saidi,
kopo.
katafute mwenyewe.
wewe sabuni si umepewa.
Subiri, mtoto wa kike akasema akanigaie kwa kopo.
Ukatafute mwenyewe.
Sasa sabuni yetu ukienda nayo sisi tutatumia nini?
Sio za apartment. Yaani katika huduma zao.
Kwanza hebu
Tumia hii.
Nisikilize, katika huduma zao.
ngoja kwanza. Kwanza nyumba hii ina baraka sana au?
Sikiliza.
Mimi nataka nijue hii nyumba ina baraka sana.
Huyu sister yangu anaitwa Tina, anasoma hapa Mwanza. Kwa hiyo baada ya kusikia sisi tumekuja Sio's apartment, tumekuja kupanga, tumekuja kuangalia dabi kwenye Sio's apartment, ndio kaja kutusalimia.
Wafikiri karuhusu upike.
Ngoja na mimi nimpigie mjomba wangu simu aje.
Itakuwa unyama zaidi hiyo.
Labda ugali. Lakini
Halo mjomba.
Alafu hata ile mechi ilokuja Simba na Pamba Mwanza.
Samaki.
Mlifikia baba?
kwani jamani wasamaki na nini jamani mpaka mmoja kaongana kadhaa.
Tulifikia hapa hapa maunyama. Kwani tukizi nafikiaga wapi?
Kuna shida gani?
Wewe mzee ndio mara ya kwanza simuona maunyama.
Lakini tumekubaliana wewe Chagamba.
Nini?
Sasa jiko liwaachie wenyewe.
Sasa jiko ni wachie wenyewe watu. Haya basi, nimekuja kwa Haya.
Wameshakuja. Wache wenyewe wajitawale. Si unaona?
Watapishana wale barabara wale.
Hao pisha ambalawala.
Mbalawala umewachambua chambua. Baba, kumbe samaki wanaliwa kwa kuchambuliwa hao.
Wako wapi?
Miba kwa chao.
Huyu
Wameanikwa juani.
Oa wale watamu wale.
jana.
Watamu wapi babu, tumedanganyana.
Sikia jana amelala na nyama kilo 1. Hiyo ndio inampa ujeuri,
Na mpaka saa hizi zipo.
zitaisha.
Sina agiza tu boda boda.
Ah, boda boda haziruhusiwi huku wewe mzee umepishana na nani hapo boda boda?
Zinakuja huku.
Oya, unajua leo nina nini leo? Leo nina mzuzu na samaki.
Mimi mwenyewe na viazi, chipsi na ndizi mbili, nasubiri samaki mchemsho.
Na chips na ndizi. Wapi na wapi?
Nagonga na sasambua sambu sha. Alafu akibalu tule ya kwanza mi.
Angalau amekosa goli la tatu rafiki yangu la wazi kweli rafiki yangu.
Na JKT au nani?
Nini hapo?
JKT.
Lakini JKT anaongoza goli 2.
Mpira unatabirika.
Isiye kama ile ya jana. Ile ya jana.
Kwani sisi Azam walichomoa goli dakika ngapi?
Jioni.
Mpira unatabirika.
Ile ya jana umeona ile ya jana?
Ya jana na.
Sekunde za mwisho tu.
Wanawekeana na ile wanagongeana
Fountain Gate. Pasi za kurudi zinaitwaje zile za kurudi nyuma?
akasoke. Yaani umtaki mwenzio.
Oya, kuna taarifa kama ikiwa kweli nitakuwa na furaha. Nasikia Bwashemeji anaweza akakosekana kesho.
Sio anakosekana, hayupo.
Hey, usiwaamini wale.
Wewe jidanganye.
Hilo sema hivyo.
Jidanganye.
Usiwaamini wale.
Sasa si mgonjwa.
Mtego ule.
Mtego wapi? Kwani we ngoja acheze.
Kwamba Aziz Ki. Hey, yule mbona na nani?
Acheze asicheze. Kama mnafungwa mnafungwa.
Kuna afadhali kidogo.
Afadhali toke wapi?
Wewe mnakwambia ukweli.
Afadhali toke wapi?
Nisikilize.
Kuna Pacome.
Sawa, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora.
Ah, watu unasemaga ni mzee.
Mzee ndio akikutana na wale
Sawa.
Yule ndo anayepigaga zile pasi za visigino.
wazito anakuwa mzuri.
Nisikilize.
Zinaitwaje?
Kama na ukanyaga hapa na uacha akapase.
Nisikilize. Kwenye safu ya mbele ya Yanga ya ushambuliaji.
Hapo mtoto unajua anatuharibia maongezi. Si tunaongea
Nisikilize.
Basi basi.
vya amani.
Haya.
We rudi huku waache wenyewe.
Chagamba,
Haya sawa, nimerudi kwenu.
kwenye safu ya mbele ya Yanga ya ushambuliaji. Hakuna mchezaji namuogopa kama Stephane Aziz Ki.
Sasa mimi nikisemaga wanasema yule mzee yule anamfagilia sana.
Sijui unanielewa kwa sababu gani Chagamba?
Mfagilia. Kuna mjomba mmoja anasemaje?
Anakupa karibu, anakupa nambari.
Aziz Ki wamemfanya kama Mungu wao. We, kwa shughuli anayoifanya Aziz Ki tusimfanye kama Mungu.
Unafanya kama Mungu akati yuko timu yako.
Unajua Chagamba kwenye umesikia Chagamba?
Wenye yupo mjomba mmoja wa Simba anasema hivyo.
Chagamba. Unajua shida yetu sisi mashabiki wa Simba na Yanga. Yaani tuna ule ushabiki kuto kumsifia, umeona, mchezaji bora hata kama sio wetu, mchezaji bora.
Mchezaji kama sio wa kwenu.
Ushanielewa?
Goli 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 goli.
Washalizika na goli mbili hao. Wamekosa goli la wazi tofauti na hilo.
Jamani, hizi plasta za nini hivi?
Hivi una hizi plaster si Mike.
Wanafungia mike zile.
Ah, jamani hata kama mbona wenzetu hawana hizo?
Sasa wenzenu wanatengeneza kwa kipimo.
Sasa kule wewe Ulaya.
Hiyo shuka hiyo iliyofanya hivi.
Wenzenu
Wa Mzee Side, yani mimi kesho
Goli la pili, goli la pili. 2-2 hiyo. 2-2 2-2 2-2.
Mzee Side, yani
aende wapi?
Ili si faulo ile.
mimi kesho nikiona kikosi Stefani hayupo. Roho yangu itafanya.
Linaingia kipindi cha pili kama Chama.
Ah, yani anasema hata kwenye sabu
Na mimi nakwambiaje kama Chama taingia. Mimi naomba beki atakaye kaa naye amtimbe yule.
kwamba mvunje.
Atamvunje, si anatoka tu. Kwani kwao wapo?
Nani? Chama. Chama hata kama Stephane Aziz Ki atakosekana kwa mechi ya kesho, Yanga hawezi kumpanga Chama.
Ni unasemaje?
Kweli?
Kaingia dakika ya ngapi?
Nisikilize. Unajua watachezeshaje?
Bado dakika 5 kuisha.
Wewe
Watachezeshaje mbele?
Kingili akaliweka.
hujaelewa. Wewe hujaelewa.
Nisikilize. Unajua kwa sababu gani? Mechi ya kesho inahitaji balance ya kukaba na kushambulia.
Sasa si watakuwa wameshachoka Simba.
Wao watamweka Mzize, watamweka Pacome, watamweka na Mzize, Pacome, Max na Dube.
Dube. Dube mbele.
Hiyo safu ya mbele.
Kama Aziz Ki aanze.
Kama Azizi hatokuwepo, Chama hawezi kumwanzisha wewe. Wewe unajua Yanga, unajua wewe.
Wanasubiri wachoke. Wanasubiri tuchoke.
Na kama kesho Chama atamwanzisha.
Sasa kama
Na kama kesho Chama atamwanzisha, Chama atahitaji kuonesha kama yeye ni bora kuliko Azizi.
jamani goli goli goli.
Na unajua kaida dabi. Dabi ukipiga assist moja, ukifunga goli moja tu, unaimbwa msimu mzima.
Ah, unaimbwa.
Kwani dakika si zimeshaisha? Bado anataka dakika
Wewe
Ndio zaidi.
ngapi?
Wewe hausijiona kuna faulo mbili zimechezwa pale?
vipi? Yaani kwa mfano kama zimeongeza dakika 3 kama mji lazima kusudi, yaani ndio zikifika hizo 3 mpira uishe? Hapana.
Kwani ngoja.
Kisheria dakika za nyongeza zinatakiwa zichezwe kwenye ukamili kabisa.
Ah, mechi imeisha.
Kamaliza.
Ila Tabora nao sasa hivi imekuwa timu.
Uwanja haona zali nao.
Kamaliza. Kamaliza. Tabora wameanguka.
Chumvi na
Wameula wachuya.
Mimi nasubiri mbalawala hapa mzee Sidi.
Unasubiri Mbalawala? Haya bwana.
Nikaongezee na ndizi yangu kule nipate futari ile kwa yenyewe.
Huyu ndio yule golikipa wanasema walimleta Yanga.
So huyo yule wamleta Yanga ule si wa nani wa Black Star.
hawa ndio sema mbalawala. Auli.
Alafu kaitwa timu ya taifa Nigeria. National team kaitwa ya Nigeria.
Hebu mwacha mmoja.
Namba 2.
Unajua iwe namba 2 namba 1 kuitwa national team wa Nigeria tu.
Hiko ni kitu kikubwa.
Engineer Hersi naye siku hizi anashika watu kichwani.
Tunataka uonje ili tujue kama wewe tunataka
Eh?
Engineer Hersi anashika watu kichwani.
tujue kama utashiriki.
Upendo tu.
Asi ndio maana yake upendo umezidi.
Eh?
Upendo umezidi.
Upendo tu wala
Hivi mfano mzee Saidi. Kama mimi nilikuwa na kwanza nilikuwa nasema kama vipi kesho tuangalie mechi kwako.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Tuandike vikaratasi.
Vikaratasi vya nini sasa?
Si zinapigwa kula, si tuko wanne. Zipigwe kula, tunaenda kuangalia mechi kwa nani?
Ndio mzee Saidi kila kitu unaleta ugumu. Tuko na sikiza basi tuje kuangalia kwako.
Ah, sana leta ugumu. Njoni.
Nani aje kule?
Ah, kule wapi?
Kule juu mlimani.
Mimi niko mlimani, nyinyi mko bondeni.
Sisi tukae huko chini.
jamani, mimi mechi ya kesho kunahitaji kuangalia hata kwa jirani yangu. Kama kwa Chagamba peke yangu siwezi.
Sasa kwa taarifa yako mimi bora niangalie peke yangu.
Huyu mzee sasa na roho yake mbaya sasa. Kwa sababu utakuwa unalia.
Mimi peke yangu siwezi.
Yaani bora niangalie peke yangu kwa sababu kuna makuzi. Lazima tutapigizana kelele tu, haswa mimi na huyu. Mimi nakwambia kweli, tuwekeni pamoja.
Sasa mimi tuseme hivi. Mechi tutakuja kuangalia hapa basi.
Nasema hivi, nyie tuwekeni pamoja. Mimi Simba ikiwa ina
Unajua Saidi kwa nini kaongea hivyo? Unakumbuka ile mechi Simba tunacheza na
Sfaxi.
ilikuwa wale wamba Chemaloni alifanywa sabu, akafanya sana matatizo. Huyu bwana sasa anapiga kelele ikiwa karapusha bo mchezaji wake.
Wewe ukamkataa.
huyu akamkataa.
Ndio changamoto ilipoanzia.
Tulipishana.
Alitoka hadi tulipokuwa tumekaa.
Niliondoka nikaenda zangu chini kule, nikaona.
Akanimaindi.
Na nilimind kweli wasoma
Sasa
Sasa kwani ndo aliyemweka?
silaha. Nani alimweka? Yesu ndiye alikuwa amtaki.
mimi nilikuwa
Alafu mwanangu nilipoingia sasa. Yaani hakuna ile sijui twende kwa Spider. Ah, likiweka tu cup. Niliupokea moja nikasema mpaka nikaenda nikatokea goli.
yaani mimi ile mechi mimi nilitaka Chemaloni amalize.
Amalize na nani?
Sawa, kashafanya shida, si ndio? Lakini mwache amalize. Huyu bwana akasema atoke aingie Karabu, sasa tukaanza sasa kesho si anacheza mchezaji wake.
Amalize ili wewe. Kalabwa.
Kwa hiyo anajua
Kesho anaanza.
Ah, Shemaloni mbona anasema anacheza?
Achezi.
Chemaloni nakupa za ndani sasa.
Yaani hiyo 100%
Subiri sasa nakupa za ndani. Hata hapa Tanzania hayupo.
hayupo sasa hivi. Chema Lifondo hayupo.
Ameondoka.
Una
Hata hapa Tanzania hayupo.
hayupo. Amekula mbongo.
Shida nini?
Shida kaenda kuchungulia akaambiwa rudi nyumbani. Hiyo sio kawaida.
Kafanya hivi.
Na Wakameruni sio mchezo.
Lakini si nani? Si Kalabusha ndo anacheza sasa.
Ndio yeye.
Maspai wangu hao. Unafikiri mimi na maspai wadogo?
Hivi kweli kaondoka?
Ish.
Nakwambia aje kaondoka na Katari ya saa 5:30 leo.
Leo.
Mbona mwenyewe?
Ah, yule bwana hata kama ana matatizo yake. Lakini
Kwamba Chemauni hata kama na kwa mara ya kwanza nimeona mwenye kusikia Kalabwa anaanza.
jamaa hata kama ana matatizo. Ah, mimi Kalabwa kwanza sioni shida.
Yaani Kalabwa official.
Yaani Kalabwa anapanga bangua.
Official.
Kwa sababu pale si anasimama Tarantini,
Na Spider yupo.
Spider yupo. Spider anadaka.
Hizo za nje hizo.
Ndio hata zikiweza. Kwanza mnanichelewesha, mimi nataka kwenda kupika ujue, sijamaliza.
Unaenda kupika nini?
Naenda kukanga samaki kwa ajili ya iftari.
Kwa samaki ashafika.
Mimi sili nani hii bwana.
Samaki washafika.
Hivi kusema ule kweli, wewe humu tangu umeingia unasikia harufu ya kitu gani?
Mimi nasikia harufu ya vitu vingi.
Kama cha kwanza harufu ya kiandani ya apartment haisikiki.
Cha kwanza nasikia harufu. Sasa humu kuna maea fresh yale ya kupulizia.
Maya fresh gani? Wewe hiyo hapo imewaka lakini haisi.
Acha isi, kuna air fresh zile.
Hiyo mimi lazima.
Au kwako hakuna?
Sasa kwani AC yako
Air fresh iko wapi?
Kwako hakuna?
inasoma vipi?
We.
AC yako inasoma vipi?
Zile za kupulizia hujapewa.
Nazo.
Hajapewa.
Sasa unafanya wewe upuliziaje?
Sasa unataka nini sasa?
Nazo bana.
Sasa si
Au
Mimi
unapulizia.
unapulizia perfume?
napulizia chumbani. Ah, nipulizie perfume kwenye makwapa nibabuke.
Alafu eti kuna muda
Sasa hii harufu kama inakukera unapulizia tu.
mchana eti mchana huyo alienda kunyoa. Wewe alienda kunyoa nini huyo?
Hey, bwana, mimi sikaagi na nywele. Ndio mwiko wangu.
Mimi najua kwa nini.
Zinakuwa
Presha dabi. Naogopa.
unaweza kufanya hivi. Sasa hapa ndio hayajikwangua kabisa mpaka ngozi yenyewe.
Usiku wa dete uchewe kukucha.
Sema sikia mzee.
Leo makocha ashaongea. Ndio kitakuamini kama ngoma tayari ipo uwanjani.
Sasa naenda kumpigia simu mjomba.
Mjomba wako akusaidia nini?
Afanyaje?
Nimuulize mjomba, hebu nisaidie. Huyo jamaa huyo. Huyo.
Haina kipengele.
Ushachelewa.
Yeah.
Anacheka umeshamaliza.
Nisaidi wa self wa pilipili.
Huyo anaitwa nani Bigi?
Nani?
We kitu chochote kinachopikwa na mwanamke shekhe lazima kinukie. Huyo alikuwa anapika, alikuwa anachemsha.
Kuna kupika na kuchemsha.
Mzee Saidi, sikiza.
Tulikuwa tunapika.
Sikiza.
Nyinyi sawa mnapika.
Mzee Saidi.
Eh?
Wewe mbona kila anachokifanya unakikataa?
Sasa wewe mwanaume mzima utapikaje bwana? Mwanaume anatengeneza vitu vidogo vidogo.
Hapo amesema anataka kufanya nini?
Sasa wewe Mzee Saidi,
Anataka kufanya nini?
Mimi nakaanga samaki na chips si basi.
unajua subiri Mzee Saidi, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua unyama wa Seals apartment. Yaani wewe mwenyewe yaani unapata ile, yaani unapata ile amsha amsha ya kupika. Ukilicheki lile jiko tu. Yaani ama wewe unavyofikiri kama gopo hata sasa hivi akoleze jiko la mkaa angetamani kupika huyo. Angeagiza chakula.
Hiyo unafanya vidudu.
Subiri.
Lakini kwa unyama huu ta chuma imewaka.
Subiri basi.
Mimi mwenyewe napika.
Subiri basi. Subiri.
Tumekubalianaje labda tunaenda kuongea kwa nani?
Mzee Saidi. Mzee Saidi.
Haijaeleweka bado.
Basi tukaangalia kwa udada.
Mzee Saidi hakuna moshi.
Moshi utoke wapi?
Sasa kwani usitamani kupika?
Ukitengeneza moshi nani moshi umeutengeneza mwenyewe.
Alafu umeziona zile sufuria zile?
Kama jana nilivyounguza ndizi.
Umeona zile sufuria zile? Hazikai na ukoko.
Magumu. Bwana, nimepika jana ugali eti nikaloweka.
Sasa kwa hiyo hata kuosha vyombo safi tu unatamani, hauchoki.
Wewe uliweka sufuria.
Oya, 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 oya.
Nimetia maji.
Hakuna kazi ngumu kwa mwanamume kama kuosha vyombo. Yaani baharia kuosha vyombo vinaweza kaka siku tatu hiyo sufuria ile.
Kila mtu aende kwake kapigwe fimbo za. Naenda zangu, mshikeni vidude vyenu hivyo hapo. Muda wa kupika umeshafika.
Sabuni umeacha?